Wakazi wa Ganze katika kaunti ya Kilifi wanataka kampuni ya Kenya Power kuondoa nguzo za umeme zilizoanguka barabarani na kusalia chini kwa zaidi ya miezi 5. Kwa mujibu wa wakazi hao, nguzo hizo zimetatiza shughuli za usafiri eneo hilo, huku wakazi wengi wakikatiwa nguvu za umeme. Kulingana na mratibu wa mipango eneo bunge hilo, Mstahiki Mungela, maafisa wa Kenya Power wameahidi kushughulikia tatizo hilo ndani ya siku 3.
Nina bunge Mario kudzako nyuma ni kwamba.
Hiyo transformer kufikia sasa imeaffect watu zaidi ya 3,000 ambao walikuwa wanaitegemea sana. Ilikuja ikawekwa hapo shule, lakini ilikuwa iende nyanjani, na ilikuwa ikienda nyanjani ilikuwa itasaidia zaidi ya watu 3,000. So kufikia sasa kuna kilio cha wakazi wa Nambani ama wa Muyuni, watu zaidi ya 3,000 kuhusiana na hiyo transformer yao kuchukuliwa.
Kwa kusema kweli, transformer imetoka siku nyingi, na baada ilipotoka hatujapata msaidizi wowote hata kufikia leo. Ni karibu takriban nusu mwaka sasa tangu transformer iondoke. Sasa kabla hiyo ifanyike, sasa tumepigwa na butwa, barabara nzima imeanguka miti kufunika barabara. Hata nyinyi pia mmeteseka bila shaka. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa wanahusika wakubwa zetu hawa, angalau watufungulie barabara. Kama transformer itachelewa, lakini hiyo barabara iwe wazi, maana ukija usiku hata utajigonga bure pale mzee. Utaweza kufa kama wewe ni careless driver. Bwana.